Come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu, amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome, usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza. Ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Niguo andu aitu? Nimugwitikira Martha Koome aingatwo? Mtakubali? Kwani Wameru mmekuwa waoga? Unajua, this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president? Umepanga njama ya kumaliza jamii ya mlima, kumaliza viongozi wao wale wako na msimamo na kuweka vibaraka, kumaliza biashara ya watu ya mlima. Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo, si uongo? You know, how do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community. Umesanya jamii zote kuziunganisha kutuelekea sisi kama jamii. Lakini tunakuambia William Ruto, Mungu hatakubali umalize jamii ya Mlima Kenya. Si iko namna hiyo? Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui uoga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba mnaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu, anapigana na mama. Rais, ulipigana na mimi, Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachane na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka, hamtatoka? Mtatoka, hamtatoka? Nimukaumira? Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya region. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much.
Semeni it's too much. Yes. Na hao viongozi wote wamesaliti jamii, mumepanga mambo yao. Hao viongozi wote wa Meru ambayo wamesaliti jamii yetu, wametuuza tumbo zao, mtawashughulikia? Mtawashughulikia? Saa ngapi asubuhi 2027? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Mtawashughulikia? Mtawashughulikia? This community called the Mount Kenya region will deal with traitors for the next 50 years. Hakuna mtu atasaliti hii jamii miaka 50. We are going to send a very strong signal kwa wale wote wamesaliti jamii ya Mlima Kenya. Wale wote wameuza jamii tumbo zao, tutawashughulikia. Pamoja na William Ruto tutafukuza nyinyi yote pamoja, one way, mwende nyumbani. Ndio mwendo hicho. Mimi nikimaliza, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Mambo ya miraa, tunataka nyinyi wabunge tusikie mkiongea. Tunataka muongee mambo ya maji. Tunataka muongee mambo ya barabara. Hapana kuweka watu kwa mabasi kwenda kuhongwa huko Karen. Mkuje mfanyie watu kazi. Tunataka kusikia mkiongea pale bunge. Na niambie nyinyi wabunge.